Sasa hapa nataka nionyeshe kitu kimoja. Nataka nionyeshe kuhusu blitz curler. Wengine wanaita blitz curler, wengine wanaita kucurve, wengine wanaita kuzungusha. Nataka sasa nionyeshe hiyo blitz curler au kuzungusha ukiwa unatumia nini? Ukiwa unatumia smart assist na ukiwa hautumii smart assist. Tuanze tukiwa hatutumii smart assist. So here we don't use smart assist, and I want to show how to make a curve or to make a blitz curler when you are not using a smart assist, ili tu tuone sa wapi ile blitz assist, blitz curler au smart nani curve inakuwa iko more accurate, wapi inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo tunaenda, this is Tchouameni, this is the right foot. Huyu ni mguu wa kulia Tchouameni. Kwa hiyo tutacurve. Nadhani unaona curve walivyoipiga. Kucurve kama tulivyosema ni hii ya chini huku LT, ambayo padi za kawaida tunaitaga L2. No, not LT. This is RT, RT. Kwa padi za kawaida tunaita R2. Kwa hiyo huku ukiwa una curve, ukiwa unatumia padi ya simu hautopiga tena shoot alafu ndo curve. Unapata? Kwa hiyo uta nani tu peke yake. So when you want to curve, you don't have to make a shot, you just curve directly. Kwa hapa hatutumii smart assist, we don't use smart assist here. So we are kama nataka nionyeshe sasa wapi smart nani blitz curler inakuwa ina work more perfect. Yes, huu mguu wa kulia, let's try to make a curve. Nadhani unaona curve inavyoenda. Kwa hiyo nadhani unaona nimefanya curve mbili nikiwa situmii smart assist. Nataka nifanye curve ya tatu. Naona curve za mbali, natafuta mguu wa kushoto. Yes, this is Olise. Kwa yani unachokiona kwenye nani ambacho naweza nikasema, ukiwa hautumii smart assist, yani kucurve accuracy yake inakuwa ndogo sana. Kwa yani you have to be near the goalkeeper. Yani inabidi uwe karibu na kipa ndio uweze kuzungusha. Na kuzungusha inabidi uzungushe kidogo. Kwa sababu gani? Hapa unakuwa unajipimia wewe. Kwa hiyo ukizungusha sana mchezaji anapaisha. Unaona mfano hapa, nikizungusha kidogo ndo utazungusha, ambao atazungusha ya chini. Lakini twende nizungushe kubwa uone. So when you are not using a smart assist, make sure you curve just a little bit. See, I've made a kwa hiyo unaona hapo nimepiga kubwa, nimezungusha kubwa, amepaisha. Sasa tuhamie kwenye kutumia smart assist. Kwani smart assist ina uzuri wake na ubaya wake. Uzuri wake mkubwa ni kwenye kumake hizi blitz curler. Twende, so now we are going to use smart assist. So smart assist is more working good for blitz curler than not using it. Okay. Sasa hapa sasa hivi hatutumii, sasa hivi tunatumia smart assist. Nataka nionyeshe namna ya kuzungusha ukitumia smart assist. Yes, this is Olise. Huyu ni left footer. Amekosa, lakini umeona hajapaisha ile sana. As you can see, he has not made a wide shot. Yani kakosea ndio, lakini ni kidogo. Huyu nani? Rabiot. Huyu mguu wa kushoto. This is the left footer. So I want to curve from this side. Nadhani unaona anavyo curve vizuri. Ngoja nionyeshe nyingine. Kwani ukiwa unatumia smart assist, faida yake kubwa ni kwenye kumake hizi blitz curler. Yaani mchezaji ana uwezo wa ku nadhani unaona nimeijaza mpaka mwisho, lakini nandi. Ndio maana huku kwenye hizi blitz curler huku ukiwa unatumia smart assist wanaziita controlled shot, kwamba ya maana hata ukiwa una even if you make a wide shot they can still help you, they can still help your player to make a good curve.
Kwa hiyo faida kubwa forward hapo kwenye conclusion ni kwamba ukiwa unatumia smart assist inakusaidia sana kwenye kumake curve. Kwa hiyo kama ni mtu unaipenda curve, yani huwezi kuavoid to not use smart assist, yani lazima utumie smart assist. Smart assist ina ubaya wake mwingi sana, lakini kwa mtu anayependa kuzungusha, smart assist is the best. Japo mimi siipendi smart assist, kwa hiyo mara nyingi mimi hata hizi blitzcurler inabidi sana naziacha. Nimediriki kuacha hizi kuzungusha kwa sababu tu sipendi smart assist. Nadhani unaona, yani anakuwa mchezaji anakuwa yuko very accurate kwenye kuzungusha. Kwa hiyo ndo uzuri wa smart assist ukiwa mpenzi wa blitz curler au wa kuzungusha. So up to hapo nadhani somo limeeleweka. Kwa kama unapenda kuzungusha huwezi kuavoid kutotumia smart assist. Kwa video nyingine mbalimbali, don't forget to subscribe to our channel. Subscribe hapo, tutaendelea kutoa video nyingine mbalimbali na sio za eFootball tu, na za magame mengine. Karibuni sana.